Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Khairiyya Online TV, kama ambavyo kwamba tulikutaarifu katika matangazo mbalimbali yaliyopita kuhusu vipindi vyetu vya Ramadhani na darsa zetu ambazo kwamba tumepanga kuzianzisha katika mwaka huu 2021 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tayari tumeshaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ambavyo kwamba ilikuwa ada kwamba ikiingia tu mwezi mtukufu wa Ramadhani vipindi vyetu vitaanza kukujia hewani, na vipindi hivi mwaka huu vinaratibiwa na taasisi ya Maawal Islamic Foundations tunaopatikana hapa Ngamiani ya mkoa wa Tanga, Tanzania. Lakini hata hivyo, katika meza yangu leo ninaye mgeni rasmi ambaye mgeni huyu ndio mzinduzi wa vipindi vyetu, na huyu ni naibu mushrifu wa taasisi ya Maawal Islamia Tanga, Tanzania. Atazindua vipindi vyetu kwa kutupa ratiba mbalimbali, lakini baada ya ratiba ataeleza mawili matatu kuihusu taasisi ya Maawal Islamia, na mwisho kabisa atafunga kipindi hichi kwa dua ili Mwenyezi Mungu aweze kutusimamia mwanzo mwisho katika vipindi vyetu hivi. Lakini si hivyo tu, mwaka huu kipindi chetu cha matunda ya Ramadhani kimepata kudhaminiwa na wadhamini wengi kabisa, lakini walillahi alhamdu tunawashukuru wadhamini wakubwa ambao ni Shani Stationery wanaopatikana pale maeneo ya Kwaminchi pale karibu na lango la jiji roundabout ya kuingilia katika mkoa wa Tanga, njia kama waelekea Mwembe Mawazo katika njia ya Horohoro pembeni upande wa kushoto, basi ipo ofisi yake. Lakini pia bila kuwasahau Kim Media Production wanaojihusisha na masuala mazima ya utengenezaji wa video, na kubwa kuliko ni Watercom, kiwanda hiki cha maji afya, ambao kwamba tuko na maji yao hapa mezani, na tunakushauri ewe mpenzi wetu wa Khairiyya TV, ukifika muda wa kufuturu ule umeshafungua saumu yako, basi tunakuomba chukua maji baridi ya afya. Kiukweli hutojutia 500 yako, na yapo kwa ujazo mbalimbali, lita moja, lita moja na nusu, nusu lita, ni wewe tu. Nisipoteze muda. Pembeni yangu kama nilivyotangulia kusema, tunaye mgeni rasmi ambaye huyu amekuja hapa kutupa ratiba ya vipindi vyetu, na mgeni rasmi huyu ni naibu mushrif wa taasisi nzima ya Maawal Islamia Tanga, Tanzania. Majina yake na nafasi zake nyingine atatujuza mwenyewe bila kupoteza muda. Ustazi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu mtangazaji.
Naam, karibu katika meza yetu ya Khairiyya Online TV, ambapo meza hii baada ya siku mbili tatu inategemea kuleta wanawazuoni mbalimbali hapa, na wanawazuoni hao wanaotoka katika taasisi yenu. Kwa hiyo tukaona si vibaya tukutafute, tukupate, utuelezee kwamba hili mmelipokea vipi la mwezi mtukufu wa Ramadhani, Khairiyya TV kuanzisha vipindi, lakini kubwa zaidi pia mtujuze kwamba vipindi vitakuwa vipi, kwa sababu tunaona waratibu wakubwa wa vipindi ni nyinyi viongozi wa taasisi ya Maawal Islamia. Kwa hiyo kwanza ninaomba ujitambulishe kwa Khairiyya TV, na baada ya kujitambulisha, embu waeleze watu wa Khairiyya Online TV kwa kifupi kuihusu taasisi ya Maawal Islamia, kwa kifupi kabisa, changamoto, maendeleo yetu mpaka tulipofikia, tulipotokea na sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo tunaomba kwa idhini yako, karibu katika meza hii ya Khairiyya Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeweza kutuafikisha kuweza kuipata Ramadhan au mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu 1443. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na afya ili tuweze kutenda yaliyokuwa mema zaidi katika mwezi huu, tujipinde kadiri ya vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia nguvu zake. Na pia vile vile tuwashukuru ndugu zetu hawa wa Khairiyya Online TV kwa kuweza kutupa nafasi sisi taasisi ya Maawal Islam kuwa pamoja nao, kushirikiana nao katika kuendesha vipindi hivi ambavyo kwamba vinazungumzia faida ya Ramadhani. Ni vipindi maalumu ambavyo kwamba vimeandaliwa vikibebwa na agenda kubwa ambayo kwamba inaitwa ni matunda ya Ramadhani. Kwa hiyo vipindi hivi moja kwa moja vitagawika katika sehemu kuu tatu.
Sehemu ya kwanza itaanzwa na kuzungumziwa saumu kupitia uchambuzi wa dini ya Kiislamu. Wanawazuoni wa Kiislamu wameizungumziaje saumu kupitia mlolongo wa wote wa saumu kuanzia arkani, sunani na shuruti na mengineyo katika yanayohusiana na saumu au mwezi mzima wa Ramadhani. Na ama sehemu ya pili pia vile vile itakuja kuzungumziwa kipindi hiki cha matunda ya Ramadhani, jinsi gani wanasayansi wameizungumzia Ramadhani, ina faida gani kisayansi, au wanasayansi wameizungumziaje Ramadhani. Na sehemu ya tatu katika matunda ya Ramadhani katika kipindi hiki pia vile vile wataalamu wetu ambao kwamba ni mafanani watakuja nao kuzama kuhusiana na nashidi zenye kuhamasisha, zenye kuelekeza kheri, kuizungumzia saumu au kuizungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye kwamba yeye ndiye ambaye kwamba atakayefungua mada hizi ambazo kwamba ni matunda ya Ramadhani, moja kwa moja atakuwa mwasilishaji ni Ustadhi Qasim Saidi almaarufu Kishki wa Tanga. Yeye ndiyo mushrifu mkuu wa taasisi ya Maawal Islam. Yeye ndiyo kiongozi wetu mkubwa wa Maawal Islam, ambaye kwamba yeye ndiyo tumemchagua ndiyo kiongozi wetu mkubwa katika walimu, mushrifu huyu Ustadhi Qasim Saidi. Yeye moja kwa moja vipindi atavianza kuanzia siku ya Jumamosi mpaka siku ya Jumatatu. Na ama ikifika siku ya Jumanne rasmi itakuwa sasa yale maswali yaliyopatikana kupitia mada zake kuanzia Jumamosi mpaka Jumatatu yataandaliwa na kukabidhiwa maswali yale na kuhojiwa maswali yale siku ya Jumanne. Itakuwa anahojiwa maswali kwa mujibu wa vipindi alivyovichangia au alivyovitoa kuanzia Jumamosi mpaka Jumatatu. Yatajengwa maswali, yatakuja kuulizwa siku ya Jumanne, na Jumanne itakuwa Ustadhi Qasim Saidi ndiyo siku yake ya kujibu maswali kupitia vipindi vyake vya Jumamosi mpaka siku ya Jumatatu. Na ama sehemu ya pili tumezungumzia katika matunda ya Ramadhani, itakuja kuelezewa sayansi na Ramadhani inasemaje. Na uwasilishaji wa mada hii moja kwa moja itakuwa ni katibu mkuu wa taasisi ya Maawal Islam Ustadhi Abdallah Msafiri. Mada hii itakuwa ni ya kwake moja kwa moja, yeye siku yake ataiwasilisha sayansi na Ramadhani siku ya Jumatano. Itakuwa anaichambua sayansi na Qur'ani ni nini, imeelezewa vipi. Na ama sehemu ya tatu katika matunda ya Ramadhani itakuwa ni mafanani wetu wa Maawal Islamu watakuja kutoa nashdi mbalimbali zenye kuhamasisha uchamungu, zenye kutukumbusha kwamba tujipinde vipi kuhusiana na Ramadhani, hali ya kuwa siku yao itakuwa ni siku ya Ijumaa. Lakini kabla ya Ijumaa, siku ya Alhamisi, mudiri wetu Sheikh Salim Qasim, Sheikh Salim Zuberi, yeye moja kwa moja atakuja siku ya Alhamisi kuja kuzungumzia nasaha za Ramadhani kama vile mudiri wa taasisi ya Maawal Islam. Na ama siku ya Ijumaa ndio wataalamu wetu hao wa nashdi mafanani watakuja kudara kuhusiana na nashdi mbalimbali zinazohamasisha mambo ya Kiramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani tupumbazike nao vipi kupitia mambo ya kinashdi. Kwa hiyo huu utakuwa ndio mtiririko wetu wa vipindi ambavyo kwamba tutajumuika nao wenzetu hawa wa Khairia Online TV, lakini wahusika watakaowasilisha mada ndio hao niliowataja. Kwa hivyo mimi nashukuru kupokea nafasi hii ya ugeni rasmi, kwa sababu mimi ni sehemu katika walimu wa makao makuu, na pia vile vile mimi ni naibu mushrifu Maawal Islamu, ninaitwa Ustadhi Abdallah Saidi. Ninawakaribisha sana ndugu zetu wa Khairia Online TV ili tuweze kuwa na nyinyi na sisi kuchangia kuingiza thawabu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa hivyo ninawakaribisha sana, karibuni sana.
Sana, shukrani. Naam, kama yalivyoelezwa hayo na Ustazi Abdallah Saidi, naibu mushrifu wa taasisi ya Maawal Islamia kuhusu vipindi hivi, lakini nitakuwa nina swali kwa niaba ya wewe mtazamaji wa Khairia Online TV. Hapa tumeelezwa wahusika watakaorusha vipindi hivi pamoja na muda na wakati, lakini jambo moja, vipindi hivi vitarushwa muda gani? Yaani yule mtazamaji akiwa na somu yake asubiri muda gani, labda baada ya iftari, baada ya tarawehe, muda gani ambao vipindi vitarushwa na online hii ya Khairia kutoka kwa masheikh zetu?
Kwa kuwa mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mwanadamu Muislamu anatakiwa ajitahidi kujituma katika kutafuta kufanya ibada ili kupata fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vipindi vyetu moja kwa moja vitarushwa kuanzia saa 4 za usiku, muda ambao kwamba mtu kapumzika, kashafanya sunna zake, kashafunga vizuri, kapumzika. Kwa hiyo kuanzia saa 4 sasa vipindi moja kwa moja vitaruka hewani ili watu nao wapate faida kuanzia muda huo.
Basi insha Allah inamaanisha kwamba ukishamaliza kufuturu, pumzika kidogo, kaswali swalatul ishai kwa jamaa. Baada ya hapo piga tarawehe yako, ikiwa ni rakaa 8 yafaa, ikiwa ni 23 yafaa. Na baada ya hapo weka bando la kutosha kabisa, ukiwa kitandani kwako, kwenye sofa lako, tunakuletea mzigo mzuri wa matunda ya Ramadhani ukiwa hapo hapo nyumbani. Ustazi Abdallah Msafiri, kuna mea Abdallah Saidi, kumradhi, Abdallah Saidi naibu mushrifu, kuna mengi sana ya kutujuza kuhusu hivi vipindi, lakini kwa hayo ulioeleza nafikiri yametosha, ila kubwa tunataka kulijua, wewe ni mushrifu wa Mawa Alislamia.
Abdullah Said.
Mawa ni mabalozi wetu kwa mwaka wa pili sasa. Tumekuwa tukifanya nao matukio mengi, hasa ukiangalia katika shughuli zetu nyingi zilizokuwa katika online TV yetu zina munasaba na Mawa Alislamia, na hawajawahi kutuacha hata siku moja. Embu wewe kama kiongozi wa Mawa Alislamia, hivi ulivyosikia kuhusu hii Khairiyya TV, wewe binafsi uliipokea vipi?
Kwa niaba ya mushrifu mkuu Ustadh Qasim Saidi, ikiwa mimi ni naibu wake, tumeipokea vizuri sana online TV, Khairiyya Online TV.
Ndio.
Kwanza ni moja ya sehemu kuhamasisha au kutoa darasa za Kiislamu kupitia mitandao, kwa sababu dunia hivi sasa imepitia mitandao. Kwa hiyo taasisi ya Mawa Islamu tunaishukuru sana Khairiyya Online TV kwa sababu inatusapoti kutoa taaluma, kutoa ilmu, kutoa faida, kutoa hamasa kuhusiana na ibada kupitia mambo ya kimtandao. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuwa na nyinyi na tunawaombea Mwenyezi Mungu aizidishe hii Khairiyya Online TV ili iweze kuwa na matunda, faida na faida na faida zaidi.
Mashallah, jazakallahu khaira ustadhi wetu. Ukiacha mbali yeye ni naibu mushrifu hapa, lakini pia amekuwa balozi wetu mzuri sana. Yeye binafsi ni katika mtu wa kwanza aliyewahi kutusapoti ama kuisapoti Khairiyya TV kwa kuchangia vifaa ambavyo kwamba alikuwepo navyo, na naamini kupitia yeye hapa tulipo tumefika, sababu miongoni ni yeye hapo. Kwa hiyo nafikiri hayo aliyoeleza ni mengi sana, na tunavyozidi kumuuliza maswali nafikiri tusije tukapoteza yale ya nyuma kwa sababu tayari tumeshawapa watu highlight nzuri na tayari wameshajua kinachoendelea. Lakini mwisho kuja tugusia kidogo kijihistoria cha Mawa Alislamia kidogo, sababu tunaikusanya, tunataka tupate historia nzima ya Mawa Alislamia, lakini kwa sababu hatujapata wakati, tukipata watu kama nyinyi ambao kwamba mmeistafidi hapa na Mawa, basi tunataka tusiwaache mpaka mtugusie kidogo, ili sisi na watazamaji tufaidike. Unaweza katika hilo?
Kwa mamlaka niliyopewa na taasisi ya Mawa Islamu kama vile naibu mushrifu, nafikiri taasisi ya Mawa Islamu ina vipengele, ina idara nyingi tofauti tofauti.
Ndio. Sawa sawa.
Moja katika utendaji wangu wa kiidara mimi haswa ninahusiana pia vile vile ni sekretari katika upande wa taaluma. Kwa hivyo suala la kuelezea tarehe au historia ya taasisi ya Mawa Islam, hili ni idara nyingine katika walimu waliokuwepo. Kwa hivyo tutakuja siku ijayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, katibu wetu wa walimu tutakuja kumleta hapa, yeye ndio atakuja kuelezea historia kwa ufupi au kwa urefu au kwa undani zaidi historia ya taasisi ya Mawa Islamia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Islamia.
Kwa hiyo hili lina mwenyewe ambaye kwamba atakaweza kujizungumzia hili.
Sawa sawa. Na kwa upande wa taaluma, wewe ni kiongozi mkubwa,
Ni naibu kiongozi.
naibu kiongozi, na taaluma ya Mawa Alislamia ipo vipi mpaka sasa hivi?
Naam. Taaluma ya Mawa Islamia tunashukuru inaendelea vizuri, kwa sababu sapoti yetu ili tutoe taaluma vizuri lazima tupate watoto kutoka matawini.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawaomba wazazi ambao kwamba watoto wao wamemaliza masomo ya shule aima ya sekondari au ima ya msingi, alafu ikawa hawana jambo la kujishughulisha nalo, tunaomba watoto hawa tuletewe sisi Mawa Islam ili tuweze kuwalea katika misingi mizuri ya kiadabu na ya kiilmu ya kidini ya Kiislamu.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Kwa upande huo maswali yanazidi kuwa mengi kwa sababu tunapoelekea ni pazuri, lakini lengo ni matunda ya Ramadhani, tusitoke hapo, na amekuja kuelezea hayo. Lakini katika haya masuala ya taaluma, binafsi wazazi wengi wanafikiri kwamba labda kusoma elimu hii ya madarasa ni mwanafunzi awe amekosa kabisa, kwa sababu wanaamini elimu hii haina faida, haina ajira, haina chochote. Hili unalizungumzia vipi huko mitaani kwa namna ambavyo kwamba linabebwa?
Hili tunaweza tukasema ni kana kwamba ni maneno ya kimtaani, na maneno haya tunaweza tukasema ni tashwishi au ni vishawishi vibaya kuishawishi jamii ya Kiislamu na wale wasiokuwa Waislamu.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa kusema ukweli, ilmu ya dini ya Kiislamu ndiyo ilmu pekee ambayo kwamba itamuokoa mtu katika dunia na ndiyo itakayomuokoa mtu katika kaburi na ndiyo itakayomuokoa mtu katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, haiwezekani mwanadamu afanye ibada bila ya nini?
Ndio.
Ya kutokuwa na ilmu.
Sawa sawa.
Na ndio ukiangalia historia ya manabii wote walioletwa kuanzia Nabii Adam alayhi salatu wasalam mpaka kufikia nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasabi wasallam, wote kabla hawajaletwa kuwaongoza watu kwanza walipewa ilmu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ilmu ndiyo dira ambayo kwamba mtu ataweza kuwaongoza watu, kuwalea watu ili watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasema bila ilmu ya dini basi dunia haiwezekani.
Sawa sawa. Na katika hili mpenzi mtazamaji wa Khairiyya TV, tusiweke dhana hiyo, kwa sababu elimu ya dini haikuwekwa kwa mtu ambaye kwamba amekosa cha kufanya. Binafsi mimi hapa ni mtangazaji wa Khairiyya Online TV. Tangu Khairiyya imeanzishwa mpaka sasa mimi ndiye mtangazaji wake, lakini alhamdulillah pia ni mwanafunzi wa taasisi ya Mawa Islamia, ninasoma na pamoja na Khairiyya TV ninafanya kazi yangu vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo dhana ya kwamba kusoma madrasa ni kukosa tuiondoe, na taasisi ya Mawa Islamia inapokea vijana. Na hapa kuna swali lingine, taasisi inapokea wanafunzi kwa wakati gani? Labda muhula inakuwa ni kwa mwaka, mihula imegawanyika mara ngapi na ni muda gani, kwa muda gani ambao mzazi akimleta mwanafunzi ataanza darasa kwa wakati mahsus?
Taasisi mfumo wake ni mfumo kama vile unavyoona mfumo wa kisekula, wa kiserikali, ndio taasisi yetu ilivyojipanga.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hivyo basi sisi hapa hupokea watoto Shawwali, yani mfungo mosi.
Sawa
Ule mfungo mosi ndio hapa taasisi ya Mawa Islamu madarasa inafunguliwa, ina maana hapo ndio watoto wanapokelewa.
sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo watasoma mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano. Ikifika mfungo sita, taasisi ya Mawa Islamu wanafunzi wote wanafanishwa mtihani wa kwanza, muhula wa kwanza, nusu muhula ya kwanza.
Nusu muhula ya kwanza. Sawa sawa.
Kwa hiyo watafanya mtihani, baada ya mtihani watapewa likizo ya mwezi mmoja.
Sawa sawa.
Wakisharudi hapa mfungo saba wanaendelea na kusoma masomo mpaka ikifikia kama sasa Ramadhani, taasisi ya Mawa Islamu inafanya mtihani katika muhula wa pili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuanzia mwezi 25 taasisi ya Mawa Islamu imeshamaliza mitihani kwa wanafunzi wote, na mwezi 26 wanafunzi wanapewa likizo, wanakwenda makwao.
Sawa
Kwa hiyo hapa muda si mrefu wanafunzi wataanza mitihani yao ya muhula wa pili.
sawa sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo na mitihani hii ni kwamba ukifeli kuna mfumo uliowekwa ama itabidi urudie darasa?
Unapofeli lazima utarudia darasa.
Lazima. Kwa hiyo hata mimi mtangazaji hapa nikifeli narudia.
Yani kurudia ni lazima. Hata wewe mtangazaji pia ukifeli kesho kutwa katika mtihani wako lazima urudie.
Haya, inshallah mambo ndio kama hayo. Kesho kutwa wanafunzi wa Mawa Islamia wanaingia katika mtihani, na kama ilivyo taaluma ya Mawa, ukifeli utarudia. Lengo ni kwamba wanatengeneza vijana walio bora. Kwa hiyo wazazi ambao kwamba mnatufuatilia hapa, taasisi ya Mawa Islamia bado iko free, inapokea wanafunzi. Lakini mwisho kabisa nitoe highlight fupi kabisa kwa vipindi ambavyo kwamba Sheikh Abdallah Msafiri, Abdallah Saidi kumradhi, ambaye ni naibu mushrifu wa taasisi ya Mawa Islamia amevieleza ni kwamba vitaanza kuanzia siku ya Jumamosi, ambayo Jumamosi tutakuwepo na Sheikh Kishki ambaye kwamba ni mushrifu mkuu wa taasisi ya Mawa Islamia, akianguka, akimwagika, akitupa vitu vya faida ya Ramadhani mpaka siku ya Jumatatu. Hapo atavuta pumzi na Jumanne atarudi katika meza zetu kuja kutoa majibu ya yale maswali yaliyoulizwa, na maswali yote yataulizwa kupitia namba ambazo kwamba zitawekwa hapo katika skrini yako hiyo, kwa za kutuma SMS, WhatsApp pamoja na SMS za kawaida. Lakini siku ya Jumatano nafikiri Jumanne ni kujibu maswali.
Jumanne. Jumatano sayansi na Qur'an.
Jumatano ndio anakuja science na Ramadhani. Hapo tunaye Gogol Bahari, huyu ni Doktori Ustazi Abdallah Msafiri, atakuja kuichambua sayansi na Ramadhani. Kwa maana wewe mtu ambaye kwamba una wasiwasi na kufunga, basi afya ya Ramadhani ipo huku. Njoo Khairiyya TV ukutane na Dr. Abdallah Msafiri kwa mambo mengi kuhusu Ramadhani na sayansi. Alhamisi tunayo zawadi kubwa hapa, tunaweza kuletea kati ya mudir ama rais wa taasisi ya Maawal Islamia yeye, lakini moja tu ni kutoa nasaha mbalimbali kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini siku ya Ijumaa tumeona tukupe burudani wale mafanani mpaka sasa hivi kwenye TV yetu ya Khairiyya tunayo nashdi ya bwana Twaha Kimaru ambayo ina trend vizuri huko, ina viewers nyingi na comment nyingi inayohusu mwezi wa Ramadhani. Basi naye atakuja mezani hapa kueleza mawili matatu kuhusu nashidi yake. Lakini hapo tulikuwa tumefunga kwa wiki nzima, na hili litakuwa ni mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho. Na udhamini wetu ni wale wale Shani Stationery, Kim Media Production, bila kuwasahau afya, maji mazuri haya ambayo kwamba tunakushauri ukiwa umefunga ule muda wa kufungua, basi tumeshauriwa na Mtume Muhammad, ikiwa utatumia tende, tende ikiwa haipo basi tumia maji. Sasa usitumie maji haya ambayo kwamba haeleweki, tumia maji ya afya kutoka kampuni ya Watercom upate kufanya koo lako likawa ni zuri. Ustazi, nafikiri hakuna la zaidi, au kama unalo basi hebu tuwape hawa watazamaji walipate faida ili tuweze kumaliza, tukutane katika kipindi kijacho.
La kumalizia ni kumwomba Mwenyezi Mungu jambo hili alianzishe salama atakapoanza na tumalize salama.
Sawa sawa. Allahumma amina inshallah.
Kwa hiyo lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa kuomba dua.
Ni kweli. Basi na maana hapa utafunga na dua. Dua hii ni maalum ili vipindi vyote vinavyokuja hapo viwe na baraka ya Allah na baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo naibu mushrifu atafunga na dua, lakini kabla sijamruhusu, maana dua ikimalizika tumemaliza kabisa. Nikwambie tu kwamba tunapatikana kule YouTube, andika Khairiyya Online TV, alama nyekundu pale ikija usisahau kusubscribe. Lakini pia tuna ukurasa wa Instagram, pia tunapatikana kule official Khairiyya Online TV, lakini pia Facebook kwenye page yetu Khairiyya Online TV, lakini bila kusahau TikTok, ukurasa mpya kule Khairiyya Online TV. Kote huko utatupata mubashara kabisa bila chenga. Tunachokuomba ni kusubscribe na kuwa pamoja nasi, kwani vitu vizuri vinakujia. Na kesho hapa tutakuwa na mushrifu mkuu Kishki maarufu Kasim Said Sheikh, huyo atakuja kutuelezea faida za Ramadhani. Kwa hiyo kaa tayari, mambo ni hayo. Ustadhi, kwanza kabla hujatia dua, mimi kwa niaba ya Khairiyya Online TV kama mtangazaji wao nakushukuru sana kwa sababu muda huu ilikuwa una ratiba zako nyingi, na tunafahamu nyinyi ni watu wakubwa, yaani ni watu ambao kwamba muda wote mnakuwa na appointment, lakini umevunja zote kwa sababu ya kutuheshimu sisi wanafunzi wako, vijana wako, wadogo zako. Wallahi, kwa niaba tunaamini Mwenyezi Mungu atakufikisha mbali, na kupitia TV hii ipo siku utamiliki haria yako kidogo pale.
Amina. Inshallah.
Lazima tukifanikiwa tukuone haria yako umiliki mwenyewe.
Inshallah.
Ukienda Tangasisi kule mambo ni mazuri. Na ustazi huyu pia anapatikana Tangasisi pale, ana madrasa anaisimamia na ana msikiti pale anausimamia. Kwa hiyo ukimtaka utampata pale, na ana dua. Yani hili nimelisema leo japo sikuwa na ushahidi nalo, lakini nimeona huyu ni kigogo katika masuala ya dua. Una matatizo yako, basi anayetibu ni Allah. Kupitia hawa basi utapata suluhisho. Muone na namba zake za simu atazitoa yeye mwenyewe katika dua ikiwa imekamilika. Ustazi, tunaomba dua. Baada ya dua utataja namba zako za simu ili watu waweze kukutafuta wakiwa wanakuhitaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila hadha nabi Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
Amina.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah.
Amin. Amin.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama.
Alhamdulillahi
Rabbil alamin. Na pia tunaomba tusome Ikhlas moja kwa ajili ya kuwarahamu mashehe zetu, muasisi wetu Sheikh Shabani Muhammad Hariri na Sheikh Salim bin Qasim pamoja na Sheikh Zaid bin Khamis Shembea.
Ikhlas Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma
salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.
Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Allahumma أوصل ثواب إليهم. اللهم أوصل ثواب إليهم. واجعل اللهم في قبورهم الضياء.
آمين.
واجعل اللهم في قبورهم الضياء.
آمين.
اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة.
آمين.
اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة.
آمين.
اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم.
آمين.
وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد لله.
Haya, hapo tupate namba za simu za ustadhi, namba zako, kwa sababu wapo watu watahitaji kutafuta baada ya hapa.
Namba zangu za simu ni 0754 70 72 81.
Ndio.
Hiyo ni namba ya WhatsApp na ndio namba ya kila kitu masaa 24 Inakuwa iko hewani.
inapatikana. 0
7 0654 70 72 81.
Ndio. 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 Haya, namba hiyo ni hiyo ambayo kwamba pia utaiona hapo katika mkanda wetu wa Khairiyya TV. Sina la ziada, ulikuwa naye mwanzo mwisho wa kipindi hichi, mtangazaji wako Hassan Hamis Ali almaarufu Hassan Makanya, sauti ya chuma, kutoka hapa maeneo ya Maawal Islamia, Tanga, Tanzania. Niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.